Pamoja na kwamba takwimu sio nyingi hapa Chiwezi za changamoto ya vyoo, lakini bado tuna changamoto ya vyoo kwa baadhi yetu. Uongo ukweli? Uongo ukweli? Unajenga nyumba ya bati, unaipaua vizuri, tofali zimechomwa, umezisimamisha vizuri, lakini tukuulize unajisaidia wapi? Nasema chukua jembe nenda nyuma hapo. Sasa hivi mmevuna mahindi, tunaenda wapi? Hebu niambieni. Kwa hiyo naomba muongeze kasi ya ujenzi wa vyoo. Tumeelewana? Sasa hivi tuna changamoto ya kile kinachopindua pindua, mnakijua? Huko bondeni huko kinatusumbua sana. Na ukiwa kiongozi unazungumzia kipindupindu ni aibu. Nini kinasababisha kipindupindu? Ulaji wa nini? Kinyesi. Tamkeni, msiogope, ndio ukweli. Ndio maana halisi ya ugonjwa unaitwa nini? Kipindupindu. Sasa kama sisi watu wazima leo tunajadili kwamba mtu mzima unakula nini? Hata naona aibu kusema. Tujenge vyoo. Ukijenga vyoo ukaweka, nimeona ndoo pale mmeiweka, ingawa mmeiweka mbali, hamtaki tusogelee kabisa huku bila kunawa mikono. Weka ndoo yako safi, maji tiririka na mambo kama hayo. Ukiwa na choo safi na salama, kipindupindu ni hadithi. Kama kinajitengeneza, kitajitengeneza kwenye shimo kule chini, kitabakia kule kule, hakitamdhuru hata mmoja. Uongo kweli?
Kweli.
Na kipindupindu kina madhara. Badala kinapoteza, kinapunguza uchumi wa familia, si ndio?
Ndio.
Mmoja akiugua, si wote mnahamia kwenda kumuona hospitali?
Ndio.
Si mnapeleka chakula hospitali?
Ndio.
Si mnatumia gharama kwenda hospitali?
Ndio.
Muda wa kwanza kuandaa mashamba, sasa hivi wewe unahangaika na nini? Lakini ugonjwa huu hauepukiki, unaepukika. Tatizo hatujengi vyoo. Tumeelewana?
Ndio.
Tumeelewana?
Ndio.